Karibu katika chambuzi fupi. Siku ya leo tunaweza tukazungumzia masuala fulani hivi yanayohusu sana sana uchaguzi wa rafiki bora. Mi nahisi kwamba haikuwa na haja ya kuwa na uchaguzi wa rafiki. Watu wote, kila mmoja anafaa kwa muda wake. Kwa mfano, hata chumvi haitakufaa kwa chai ya asubuhi, ila inaweza kukufaa kwa mboga mchana. Hii inamaanisha usivunje uhusiano na mtu sababu tu umegundua kuwa sio rafiki. Kwenye maisha hatuhitaji marafiki tu, ila tunahitaji watu wote. Kila mtu anakufaa kwa namna tofauti, hata wale wasio marafiki kuna kipindi watakufaa. Sio kila mtu atakufaa kwenye biashara au kipindi unatafuta kazi, na sio kila mtu atakufaa kipindi unajiandaa na harusi yako au kipindi unatafuta mtu wa kukukopesha. Pia sio kila mtu atakufaa kipindi unaumwa au kipindi umefiwa. Jambo moja tunalokosea ni kudhani kuwa yupo mtu anayekufaa kwa kila kitu, na kwa namna hiyo tunapoteza watu wengi ambao wangekuwa na manufaa kwetu. Anayekufaa kwa kila kitu ni Mungu pekee. Binadamu wote watakufaa tu kwa msimu. Kinachotakiwa ni kutambua kila mtu anayekuzunguka anakufaa kwa nini na kumtumia kwa hicho ambacho atakufaa. Usivunje urafiki kwa sababu hakuja kwenye msiba uliofiwa, kwani hata chumvi haitakufaa kwa chai ya asubuhi, ila itakufaa kwa mboga mchana. Kila mtu atakufaa katika jambo tofauti, katika nyakati tofauti. Mahusiano bora huongozwa na akili na sio hisia. Na utakia siku njema.